Mimi naitwa Borondo Zakaria Chacha, ni meneja mwandamizi upande wa bima makao makuu ya Dar es Salaam. Sisi kama benki ya NMB tunaposhirikiana na makampuni mbalimbali ya bima tumekuja na tumedesign bima za aina nyingi. Tunasema tunafanya bima pia za kilimo, lakini pia tunafanya bima za wafugaji. Mfano, kuna hawa ambao wananenepesha ng'ombe. Sisi tunatoa bima kulingana na majanga ambayo yatayapata, hasa katika magonjwa ya mlipuko, lakini tunatoa kwenye majanga mbalimbali kama ya mafuriko ambayo yanatokea. Yote hayo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wanakuwa na mali yao, lakini wakipata majanga basi waweze kurudishiwa mtaji wao waliokuwa nao.
Lakini pia nimpe mifano tu, utakumbuka moto ulitokea Kariakoo.
Sawa. Ndio.
Kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri, NMB tulienda pale. Wale wote waliokuwa wamekata bima na NMB waliweza kulipwa na wakaendelea na biashara zao. Juzi juzi Mwanza hapo, inaitwa soko gani lile?
Soko la
Lango Moja.
Ndio.
Mwenyewe ni shahidi. Kama ulikuwa umefuatilia vyombo vya habari, NMB tulienda pale kifua mbele na wateja wetu hata leo mpaka leo wanafanya biashara yao kwa nyuso za furaha.
Kwanza kwa majina naitwa Banigwa Charles Mpoyagi na kulingana na somo ambalo nimelipata kuhusiana na bima, nitakuwa mwalimu mzuri wa kuweza kuwapa wenzangu, kuwafundisha moja, lakini vile vile nitakuwa mtu wa kwanza katika eneo hili kuweza kukata bima.
Jina langu naitwa Isaiah Kisindo. Shughuli zangu ndo hizi kama mnavyoziona. Nashukuru kwa elimu ambayo naipata kwa huu ugeni wa NMB. Wamenielimisha kwamba hata leo ikitokea labda janga la moto kuunguliwa na duka langu, basi sintaumia kwa sababu nitalipwa kwa wakati. Ndio kitu ambacho wamenihakikishia kwamba sintadhulumika wala sintahangaika, nitapata mtaji kama nilikuwa nao hapo mwanzo.